Bungoma hoye! Watu wa Bungoma, mirembe, mirembe swa, mirembe te, mirembe mia, mulimu. Asanteni, asanteni sana sana sana. Naona kama kumefura na Bungoma kila mara kunakuwa na uchangamfu. Baba amerudi, amerudi, muna furaha. Asanteni sana watu wa Bungoma. Mimi najua watu wa Bungoma ni watu wajasiri, hawana uoga. Yule mwingine anabweka, anabweka kama chura, lakini ngurumo ya chura haizui ng'ombe kunywa maji. Ng'ombe inakunywa maji tu, akimaliza anakojoa kwa hiyo maji hiyo, na chura anakaa ngwe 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 huko ndani. Kwa hivyo sisi tuko imara, tuliamua tukuje urudi pande hii. Jana tulikuwa huko upande ya Vihiga, juzi tulikuwa Busia. Tunavyojua Busia ndiyo kaunti ambayo inaongoza katika Kenya mzima, number one kwa mambo ya usajili wa wanachama wa chama cha ODM. Na wakaniambia mimi hiyo bendera watazidi kupepea, lakini Vihiga walisema watawashinda, na Homa Bay ikasema watawashinda, na Kisumu ikasema watawashinda, na Kilifi na Bungoma. Je, Bungoma je? Mko tayari? Mko tayari? Unajua upande hii wa Bungoma ndio wajasiri wa eneo hii walitoka. Nimeambia watu siku ya leo ya kwamba harakati ya ukombozi wa taifa letu ilianza upande hii ya Bungoma. Elijah Masinde Wanameme ndiye alianza mambo ya ukombozi hapa. Alisema ati yeye alienda kwa mlima Elgon, kule akaongea na Mungu. Mungu akamwambia yeye ya kwamba wakati imewadia Kenya kukuwa huru. Na katoka pale akaja akamwambia wazungu ya kwamba wakati yenu imekwisha, mtoke Mwafrika shike hatamu ya utawala. Akaanza dini ya Msambwa wakati hiyo, akashikwa na mbeberu, akapigwa teke, akawekwa ndani ya jela. Alipotoka kwa jela akazidi kusema mambo haya haya haya. Ndio sasa mambo ya nationalism ikaanza pande hii. Hapa kumetoka mashujaa Masinde Muliro mwenyewe. Hapa tumekuwa na Michael Wamalwa Kijana, si tulikuwa na hao watu, sio? Kwa hivyo eneo hii imezaa wazalendo wa Kenya ambao wamepigania uhuru wa taifa letu. Ndio sababu kila mara nikija hapa Bungoma nakumbuka ukombozi, nakumbuka ukombozi. Na mimi nataka hapa vile vile msimame imara. Mko tayari? Mko tayari? Tulikuwa uchaguzi mwaka juzi. Wakati wa kampeni tulikuja hapa kuambia nyinyi. Niambia nyinyi kwamba sisi kama Azimio tuko na sera sanifu ya kuleta ukombozi wa Wakenya ili hali ya maisha ya Wakenya iwe sawa sawa. Tukasema yale yote ambayo tutafanya tukishika hatamu za utawala. Wale wengine wapinzani wetu wakaja na porojo na propaganda, hata yao itakuwa ni kutoka chini kwenda juu, ati bottom up. Wakasema wataangalia mambo ya mahasla, wakasema wataangalia mambo ya mama mboga, jua kali, boda boda, ati wao ni hustler na sisi ni dynasty. Sasa baada ya mwaka moja na kitu, umeona tofauti? Tofauti umeona? Vitu vimeenda chini, imeenda chini, imeenda juu. Si walikuwa wanasema bottom up? Hii ni bottom up, walikuwa wanaamini ya kwamba bei ya maisha itaenda juu, na bado bado mambo bado.
Mambo bado. Sasa sisi tumewaambia ya kwamba nyinyi mlikuwa hamna mpango ya utawala, nyinyi mlikuwa mnadanganya Wakenya, mmehadaa Wakenya, mmesema uongo na mmeshindwa. Mlikuwa mnalaumu Uhuru ati yo bei ya mafuta ni juu juu hapa Kenya kuliko Uganda. Mafuta yanatoka Kenya hapa. Sasa mafuta yanatoka wapi? Si hapa Kenya. Lakini bei ya mafuta kule Uganda na Kenya, ipi iko juu zaidi? Ipi? Juzi tulikuwa kule Malaba, wakatuambia sisi wanakwenda kutafutua mafuta Malaba ya Uganda. Baadaye tukaenda huko Busia mwenyewe, watu natoka Busia Kenya kwenda kununua mafuta Busia Uganda, manake bei ya Uganda iko chini kuliko ya Kenya, lakini hiyo mafuta imetoka hapa Kenya. Sababu gani? Kile kitu Museveni anaitwa inefficiency ya Kenya, yani ufisadi ya Wakenya, yanafanya gharama ya maisha ipo hivi wapi? Hiyo wapi? Hiyo commission ambayo wajamaa wanakula kwa mafuta ndio sababu bei mafuta inakuwa juu zaidi, na hii itazidi kuwa namna hiyo. Tuliwaambia Bwana Ruto, kupandisha ushuru sio suluhu. Ushuru utapandisha, lakini kama hii nyungu inavuja, hakuna haja. Sisi tulipoingia kwa serikali na Kibaki, tukapata kama nyungu ilikuwa iko, hakuna chochote. Hatukulaumu Moi, tuliingia mara moja namna hii na tukaangalia vile kufanya. Tukaangalia hii nyungu hii ilikuwa inavuja, ilikuwa na vitundu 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 vitundu, hata ukiingiza nini ndani yake namna hii inatoka tu huku chini, imetoboka. Sasa hiyo ndio inafanyika wakati hii, ndio namna hiyo. Sisi tulienda tukaziba zile mimianya pale ambayo ilikuwa inavuja, tukaziba ziba ziba ziba. Wale wezi ambao walikuwa naiba iba pesa ya serikali, wengine tukashika tukapeleka jela, wengine tukafuta kazi. Nyungu ikianza kujaa kujaa, ikajaa kabisa. Kwa hivyo tulimwambia Ruto, hakuna kitu mbaya na ushuru wa wakati hii. Wakenya tayari wanalipa ushuru ya kutosha. Shida hii iko pale, hii nyungu inavuja. Hiyo nyungu ifanye nini? Sinavuja. Tukamwambia yeye hakuna haja ya kupandisha ushuru, expand the tax base, but leave the tax the level it is. We're going to be able to collect sufficiently. Deal with corruption in revenue collection and also in procurement. If you do that, you'll be able to run a very efficient economy. Lakini hajasikia, anazidi, amekuwa Zakayo, amekuwa Zakayo. Sasa tunasema Zakayo, shuka chini. Zakayo afanye nini? Usiposhuka chini tutakata miti. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Tumesema sasa, wamesema ati hata wale wakulima ambaye wanalima, ukipeleka mazao yao kule kwa cooperatives mpaka ulipe ushuru unaitwa 5% withholding tax. Itaanza kutolewa na wakulima. Ukileta mahindi utalipa hiyo, ukileta pale maharage utalipa hiyo na kadhalika. Wakulima watafukarishwa. Sisi kama Azimio la Umoja, ODM, DAP, Jubilee, Wiper, tuko na sera sahihi ya kujaribu kubadilisha hali ya maisha wa Kenya. Tulisema ODM ni chama cha ujamaa ya kidemokrasia, Social Democratic Party, ambaye inataka mali inazalishwa kwa mkono ya watu kibinafsi, lakini ugavi ya mali inakuwa kwa njia ya sawasawa, ili hakuna mtu ambaye anakuwa tajiri sana, wachache, na hapa chini wengi ni wafukara, maskini hoyai. Ndio sababu tulisema tunatetea haki tano muhimu ya binadamu. Haki ya kwanza, haki maisha, the right to life. The right to life is fundamental.
And is enshrined in the constitution and even in the manifesto ya ODM. Pili, haki ya chakula. Kila mtoto ambaye amezaliwa, kila mama, kila mtu, kila mzee mpaka apate chakula. HATUTAKI Mkenya yote analala na njaa hata hana chakula, sawa? The right to food, the right to food, sawa? Tatu, the right to good health, haki ya hali ya maisha sawa sawa, hali ya afya sawa sawa. Kila Mkenya kama ni mgonjwa, kama una pesa au huna pesa, una haki ya kupata matibabu sawa sawa sawa. Nne, haki ya nne, the right to education, haki ya kupata elimu. Kila mtoto ambaye mzaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata elimu sawa sawa kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu kulingana na kipawa chake ya Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Alafu tano, the right to work, haki ya kupata kazi, haki ya ajira. Kila Mkenya ana haki ya kupata ajira. Kama umefika umri ya kupata ajira, upate kazi, na hiyo kazi izalishwe hapa hapa hii taifa letu. Ruto anasema ati anatafutia Wakenya kazi kule Arabia, ati kule Dubai, ati kule Ujerumani. Ni jukumu ya serikali kupatia watu kazi katika ndani ya nchi. It is the responsibility of the government to create jobs within the country, not to look for jobs elsewhere. Kule ambayo nataka kutuma wewe, vile vile wako na watu ambaye hawana kazi huko. Ati wewe kwenda kule Arabuni uwe pagasi ya Mwarabu. Wewe unakwenda mwongoje mlango, watchman. Ukiwa wewe unakuwa nini, mpishi ya Mwarabu. Wewe kama mama unakwenda kule unakuwa kwa haram ya Mwarabu, unaweka pale kama bibi ya pili. Unataka namna hiyo? Unataka namna hiyo? Hiyo ndio kazi mnataka? Mnakataa? Mnakataa? Kama mnakataa nione mkono hapa. Sasa manake namna ya vile Bwana Ruto anafanya ngine ni kinyume ya sheria na katiba. Mahakama imekuwa ikitoa uamuzi. Yeye anasema yeye hataheshimu uamuzi, lakini yeye mwenyewe ni mtoto ya mahakama. Si ni mtoto ya mahakama? Si mnakumbuka Bwana Chebukati? Chebukati si ndio weka yeye pale? Tulienda kwa mahakama, sivyo? Mahakama tulipeleka ushahidi ya kutosha ya kuonyesha kwamba hii haikuwa sawa sawa. Tukaungwa mkono na makamishnas wanne, walikuwa makamishna saba, wanne walisema hii matokeo ya Bwana Chebukati ni rongo, watatu ndio walikubaliana na yeye. Lakini sasa mahakama ikatoa uamuzi, ikatusi sisi, sio? Tukasema hatukubali, lakini tunaheshimu. Sisi tunaheshimu. Sasa Bwana Ruto akaapishwa, si aliapishwa? Alikuwa nafikiri sisi hatuko wanaume. Kama tungesema la, kungeendelea. Tungesema Wakenya mtoitoke yote kila mahali, kungeendelea? Si hakungeendelea, sivyo? Kwa hivyo sasa tunasema Bwana Ruto lazima aheshimu mahakama. Na tunaambia hakimu mkuu Bi nani Martha Koome, wacha hii mambo ya usherati, wacha usherati, hapana kwenda kuolewa na executive. Halo, halo, ati wewe anasema njoo sisi tuongee, Sasa nasema mimi nakubali sasa. Tuende kwa pamoja, tukae pamoja. Ah, bwana, hiyo hatutaki. Hiyo hatutaki, bwana. Wewe simama imara vile ulisema ati mahakama iko independent. Mahakama inatoa uamuzi kulingana na sheria na katiba ambayo iko pale. Nikienda pale nikitoa ushahidi ya kutosha kusema hii ushuru ni juu sana, punda amechoka, basi amue namna hiyo. Si imeamuliwa namna hiyo? Kama yeye anakataa, hajakubaliana, akate rufaa. Tuende vile vile tumanyane naye huko juu, sio? Akikata ya kwamba hii ushuru isiende, isipite kiasi hii, itakuwa namna hiyo. Hakuna mazungumzo. Kwenda kwa kitanda na huyu mtu ni usherati. Tumekataa. Tumekataa. Wangapi wamekataa? Nione mkono hapa. Tunasema nataka itoke hapa Bungoma. Ati wakaaji wa Bungoma wamekataa. We have said that the judiciary should remain independent and that there should be no dialogue between the judiciary and the executive arm of government. As many of the opinion say aye. As many as opposed to opinion say nay. The ayes have it. Asanteni sana. Wacha wengine wazungumze.
Asante sana.